Nitoe maoni na uhakika wahusika watakuwa wanasikia. Mimi bana kwenye playoff nadhani kweli tumezikuta kanuni zingine tumezichukua sehemu nyingine.
Ile tumekuwa tukizungumza sana.
Lakini mimi nadhani ifike mahali kwenye ligi yetu nafasi ya 15 na 16 wachaguane wenyewe nani anabaki nani anashuka.
Yako
Na kwenye ligi ya championship nafasi ya 4 na 3 wachaguane nani anapanda.
Unajaribu kumaanisha kwa sababu zinacheza playoff ni 13 na 14.
zile na 14.
13 na 14.
15 na 16 wanashuka moja kwa moja.
13 na 14.
Yes, yes.
Wachaguane wenyewe.
Wachaguane wenyewe.
Yani ilete maana
Yaani kama sasa hivi si wanaenda kurudiana Mbeya City na KMC, anayefungwa pale ashuke moja kwa moja ili ile dhana ya kupandisha timu tatu na kushusha tatu
Sahi.
ibaki vile vile.
ibaki vile vile. Ni maoni tu.
Sababu kwanza mimi nilikuwa natamani siku moja niliulize, na mimi natoa maoni yangu hapa hapa. Kwa sababu yule wa championship anapotoka kule tunajua timu za championship zinapopanda,
Kwanza yule ka perform.
Zinavyosajili kwanza.
zinaposajili.
Huyu huku kadema dema tu.
Huyu akishuka hapo anashuka na mzigo. Akishuka na mzigo anaenda kucheza mechi moja au mechi mbili.
Ana milioni 40 yake ya malipo ya mwisho wa mwezi, alafu pale ana milioni yake 20, ana 60 huyo.
Boli zinapigwa uwanjani.
Ana mzigo.
Yaani
Boli linapigwa uwanjani.
Vita vya kiuchumi vinaathiri.
tunaangalia nani? Pia kwenye kusajili watu wana ile mipango kwamba mpango wetu sisi ni ligi daraja la kwanza tunapanda. Kwa hiyo kuna baadhi ya maswali daraja la kwanza hakuna kwa ile quality ya maana.
Quality.
Na huyu mpango wake ulikuwa wa ligi kuu. Kwa hiyo sasa wanaenda kupambana, ndio maana timu zikishapanda zinafanya sajili mpya. Unaweza kukuta watu 8, 10 wameingia kwa ajili sasa hivi bana tumepanda ligi kuu. Kwa hiyo ile pia inapunguza.
Tunacheza kama
Na unaweza kukuta misimu mitano, msimu mmoja ndio timu ya daraja la kwanza inapasua ngome ya ligi kuu. Lakini kama dhana sisi tunashusha timu tatu, basi tuache hiyo dhana iendelee kuwepo na timu ziwe zinajua kabisa ukicheza playoff umeshuka.
imetokea mara moja tu hiyo.
Yaani unajua sasa hivi playoff nitapambana, nikikosa pale naenda
Yule mtoto
Na mpasua ligi daraja kwanza.
nampasua yule nani.
wa championship ule mimi nitamalizana naye tu.
Nitamalizana naye.
Basi kwa sababu ndugu yangu Amri Kiemba amegoma kwenda DRFA kupeleka maoni yake, amegoma kuja bodi ya ligi, na amegoma kutuma barua pepe, mimi nitachukua hili, nitaandika, nitaenda kufikisha.
Asante sana.
Bwana, mimi nikushukuru sana bwana Biko, lakini nitaka kusahau bwana. Tumalizie kwa kifupi tu bwana. Real Madrid safari hii maeneo yale huwaga wakifika kama Al Ahly. Al Ahly katoboa, Madrid wamekwama.
Ya,
Benzema kabwaga.
ni kweli. Na kitu kikubwa nadhani unakiona kinachofanyika sasa hivi. Unajua kuna watu wana njaa ya mafanikio, kuna watu walishashiba mafanikio, kuna watu inawezekana hawajashiba lakini miili yao inakosa ushirikiano na akili zao. Kwa hiyo kuna namna fulani kikosi chetu cha Real Madrid kilikuwa kimepungua quality, na hata kufika hatua ile ya nusu finali mimi naamini ni kwa sababu tu ya experience na nini, lakini kwa uhakika kabisa tulikuwa tunapaswa kufanya maboresho ya kikosi chetu.